Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom. Nawapenda. Naitwa Nelson Gerson, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa neema na kibali cha kusimama mahali hapa kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumponya mamangu. Napenda sana mama. Kwa siku moja nilimpigia simu, yani sauti yake tu nikajua huyu mtu hayuko sawa, lakini akawa anaficha. Baadaye nikaja kuambiwa bwana mama anaumwa sana kifua. Na nakumbuka wakati nikiwa bado niko mdogo, waliwahi kupata hayo matatizo akiwa mama kama watatu. Wakaenda hospitali. Sasa wawili walifariki kwa ajili ya kifua, kilikuwa kinabana sana. Baadaye wale watu wakaanza kuvimba matumbo, sijajua ulikuwa ni ugonjwa gani, wanavimba tu tumbo, kwamba mioyo inajaa maji, sijui, sikujua hiyo. Sasa ule ugonjwa ndio unamsumbua sana mama, ukimpa taarifa mbaya tu hakikisha kesho hataamka ndani. Kwa hiyo nilipopokea ile taarifa nikawa na wasiwasi sana, nikawa namuuliza mama, sio vile vifua na kuvimba tumbo? Akaniambia hapana, sasa hivi tumbo halijavimba, ila nahisi ni kifua tu cha kawaida. Tulienda na ile wiki ikawa nikawa nachanganyikiwa sana, nafanyaje, nifanye nini? Nikawa sina cha kufanya, nikawa namwambia tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Ilivyofika Pasaka, ilikuwa Jumapili, nikampigia simu, umeenda kanisani? Akaniambia sijaenda. Nikasema huyu mtu yuko hoi sana. Nikawa najaribu kupeleleza, twende uende hospitali, akawa anagoma kwa sababu anajua hali yangu. Akaniambia nitapona tu, sijali mwanangu. Lakini siku moja ilikuwa kama Jumanne, nikapiga simu, ikapokelewa na mdogo wangu wa mwisho. Akaniambia kaka, ujue mama anachokifanya sio kizuri. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mama yuko serious serious serious. Hata kuamka ndani leo toka asubuhi hajatoka ndani. Nikamwambia nenda unakwenda, ukitoka mpe simu. Akampa simu, nikaongea naye, akaniambia ngoja leo si Jumanne, tuone mpaka kesho nitaamkaje, afu nitakupa jibu. Kweli kesho yake nikamtafuta, nikamuuliza vipi, akaniambia mwanangu tumbo limevimba sana sana sana, siwezi hata kuamka. Wakati huo mimi nampa ujasiri wa kumwambia niambie tu kwa tatizo lolote, mimi nitakupeleka hospitali utaenda. Wakati huo mimi sina kitu mfukoni, ila nataka tukujua ukweli, anaumwa au kawaida. Aliponiambia niko serious hata kuamka siwezi. Ilikuwa mchana ya Jumatano, nikamwambia subiri nitakutafuta baadaye. Mpaka usiku bado nikawa sijafanikiwa kupata hela. Sasa wakati naamka Alhamisi asubuhi, ilikuwa kama saa 9 hivi usiku. Nikaamka, nikampigia simu, akaniambia, akapokea simu faster tu. Nikamuuliza vipi, mbona mpaka sasa hivi hujalala? Akaniambia mwanangu, naweza kulala? Siwezi hata kulala. Nikahisi huyu mtu yuko serious. Basi namshukuru Mungu, nikasema hebu ngoja ifike asubuhi saa 12 nipige simu kwa watumishi wamuombee. Lakini ile saa 12 mwenyewe nikaamka. Nikasema kwa nini nipige simu? I have Jesus. Jehovah Wedi yuko na mimi. Anaweza kufanya kitu. Basi nikaamka asubuhi, nikapiga magoti, nikaomba toba na rehema kwa muda mrefu sana, kwa sababu tumefundishwa hivyo. Nimeomba toba na rehema kwa muda mrefu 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 sana, kwa sababu ile hali ya mama ilinichanganya sana mpaka nikaanza kuingia sasa. Yaani nahisi sasa au niuze nilichonacho ili niweze kusolve hili tatizo. Nikajua huyu ni shetani. Nikasema sio kweli, siwezi kuchanganyikiwa kwa ajili ya ugonjwa, ninaye Mungu neno. Nikaamka asubuhi hiyo saa 12 nikapiga magoti, nimeomba, nimeomba, nikamwombea mama bila hata kumpigia simu. Nimeomba, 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 nikampigia simu saa 1, nikamwambia weka brochure tumboni, unaye Mungu neno, ndiye Mungu nayemtumikia mimi, naamini atafanya kitu. Akaweka brochure tumboni, nikamwambia saa 4 nitakupigia simu. Sitotoa hela yangu mimi kwenda hospitali hata siku moja. Basi namshukuru Mungu. Saa 4 nikampigia simu. Nikamuuliza vipi? Akaniambia safi. Akasema safi. Nikamwambia umeamka? Akaniambia nishaamka, nipo nje. Nikamwambia vipi tumbo? Akaniambia tumbo sisikii tena gesi.
Nikamuuliza tena, vipi kifua? Akaniambia kifua sikisikii tena, lakini nahisi sina nguvu. Nikamwambia usitoe hiyo brochure mpaka upate nguvu. Nikaendelea na kazi zangu ofisini kwangu. Baadaye nikampigia simu tena mchana. Nikamuuliza unasemaje? Akaniambia safi, sasa hivi nakula niko vizuri. Nikamwambia tumshukuru Mungu. Tumekaa usiku sasa, akawa ananiambia hana nguvu kwenye joint. Yaani hawezi kusimama. Yaani akikaa amekaa. Akiinuka anatumia muda mrefu sana kuinuka. Nikamwambia sasa sikiliza. Nikamwambia usiku mimi niko natoka dukani naenda nyumbani. Nikifika nyumbani usilale mpaka nimekupigia simu. Nimefika nyumbani, nimepiga magoti tena. Nimeomba toba na rehema sana. Toba na rehema sana. Baadaye nikamwombea, nikamwambia Jehova Wedi, nilikuona ukiwatia nguvu wa mama milimani kule. Na walikuwa wanaipambana vita haswa. Na nikawa namwambia tu Jehova Wedi. Yaani mimi namfanya Mungu neno kama rafiki yangu, kwa sababu amekuwa ni rafiki mwaminifu kwangu. Hakuna rafiki ambaye anaweza akayavumilia madhaifu yangu hata siku moja. Hakuna mtu anayeweza kunipenda the way nilivyo Neli, kama navyojijua Neli. Hayupo na hamna mtu wa kunivumilia. Nilipata shida, nilipoteza marafiki wengi sana kwa sababu ya shida, lakini Jehova Wedi aliendelea kunikumbatia. Kwa hiyo kwangu Jehova Wedi ni rafiki. Siendi kuomba kwa kukomandi na kufoka, no. Wewe ni baba mwaminifu unayefanya kwa uaminifu wako. Basi nilivyoomba huo usiku nikamwambia mama unasemaje? Ilikuwa Jumatano, Ijumaa ya juzi hapo. Akaamka na niuliza, mwanangu, niende shamba au nisiende? Sasa yani mimi nikimsikia mama ananiambia habari za shamba, najua mama tayari yuko strong. Nikamwambia usiende mpaka Jumatatu nikuruhusu uende shamba. Basi namshukuru Mungu mpaka leo asubuhi tumezungumza, yuko anatembea anaenda kanisani. Haja yani raha nilionayo kila siku kwangu Jehova Wedi ni mpya. Kila siku. Niliwahi siku moja kuchukua namba ya mtumishi. Nikamwambia nina tatizo. Akaniambia chukua namba yangu ya simu utanitafuta. Sijawahi kumtafuta. Issue ilikuwa ndio hiyo hiyo. Lakini nikasema sasa Jehova Wedi, kwani mimi sina kujua vizuri, si nimekuona kwenye mambo mengi. Hem, naomba nikuone pia katika kumponya mama yangu. Alifanya. Na mpaka sasa hivi mama yangu ni mzima kabisa kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Sijatumia hata shilingi 10 kununua dawa. Amen.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Nelson, tunashukuru sana kwa ushuhuda. Tumejifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichukua namba afu akupiga simu. Akasema tu kwa nini nisiombe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna wakati inahitajika tufanyage tu wenyewe, tupunguze madeko. Cha kwanza alichokumbuka yeye ni wamama waliotiwa nguvu kule milimani. Tujifunze kwamba kila wakati Mungu anapotupa nafasi ya kushiriki jambo au kuona jambo fulani, iko sababu ndani yake. Nelson ametumia hiyo kama moja kati ya reference kumwonyesha Mungu kwamba mimi ninaamini kwamba wewe unaweza ukafanya, kwa sababu nilikuona ukifanya kule mlimani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nelson, tunakushukuru sana, tunza ushuhuda wako. Karibu kwenye kiti.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.